Mbunge wa jimbo la Ukerewe Mheshimiwa Joseph Mkundi ametembelea soko la Sungula lililopo kata ya Kagera wilayani humo na kuongea na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojulikana kama machinga. Mheshimiwa Mkundi amesema kuwa ameamua kutembelea soko hilo rasmi ili aweze kuongea na wafanyabiashara hao. Pia ameeleza kuwa amekuwa akifanya kila linalowezekana ili shughuli mbalimbali za maendeleo ziweze kupatikana kwenye jimbo hilo kwenye sekta mbalimbali za kijamii.
Nchi yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, sisi kama wasaidizi wake kwa umoja wetu tumekuwa tunajitahidi kufanya kila linalowezekana kupunguza matatizo tulionayo. Mimi nilikuja kwenu nikaomba ridhaa, mkanipigia kura za kutosha kunifanya kuwa mwakilishi wenu bungeni. Nimekuwa ninafanya kila linalowezekana ili shughuli mbalimbali za maendeleo ziweze kupatikana kwenye jimbo letu, kwenye sekta mbalimbali za kijamii, kwenye elimu. Nyinyi ni mashuhuda, tunajenga mashule, tunajenga madarasa mengi. Mwaka juzi tumejenga madarasa zaidi ya 100. Mwaka huu tumejenga madarasa zaidi ya 100 mwaka huu wa fedha. Tunafanya shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaboresha sekta ya elimu. Tumejenga chuo cha ufundi pale ili vijana wetu wapate mahala pa kupata elimu ya ufundi. Tumeongeza idadi ya walimu. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba sekta ya elimu tunaweka katika mazingira mazuri ili vijana wetu waweze kupata elimu kama msingi wa kutafuta kesho yao iliyo njema. Lakini hata kwenye afya tumekuwa tunafanya kila linalowezekana, na nimshukuru Mheshimiwa Rais amekuwa anatupa pesa nyingi za kutosha. Ndiyo maana mtaona tokea wakati tunakuja hapa 2020 kuomba ridhaa, tulikuwa na zahanati 29, leo tuna zahanati karibu 38. Tulikuwa na vituo vya afya vitatu, leo tuna vituo vya afya karibu 7. Hospitali yetu ya wilaya tumeifanyia maboresho, lakini bado tunajenga hospitali ya rufaa kwa ngazi ya mkoa eneo la Bulamba pale. Yote ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya. Nyinyi ni mashuhuda, mpaka mwaka 2020 barabara zetu hapa mjini hatukuwa na barabara yote ya lami. 2021 baada ya kupata pesa tukajenga kilomita 2 zile, pamoja na kwamba zina mapungufu, lakini angalau tumepata mahala pa kuanzia. Mwaka jana tukaongeza kilomita 1 pale nyuma ya soko, na mwaka huu Mwenyezi Mungu akijalia, pamoja na kwamba tumepata hii dhoruba ya maafa ya mafuriko na mvua zisizotarajiwa, lakini tulitarajia barabara yenu hii ya Sungula pamoja na ile inayoshuka kwenda kiamini idara ya maji kule, nazo tuzijenge kwa kiwango cha lami. Lakini tamaa yangu ni kuona kwamba angalau kwa miaka 5 hapa mjini tuwe hata na kilomita 5 za barabara za lami. Tuna pesa za miradi ya maendeleo karibu bilioni 14. Bajeti ya halmashauri ni bilioni 3.6. Katika hiyo bilioni 3.6 ni asilimia karibu 4 tu ndio inaenda kwenye miradi ya maendeleo, karibu milioni 900. Kwa hiyo unaweza kuona katika bilioni 14 zinazotokana na mapato ya ndani ni milioni 900 pekee. Nyingine zote bilioni 13 na sehemu zote ni pesa kutoka serikali kuu tunazozipata kupitia bunge letu ambazo zinatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini hata kama tutatekeleza miradi mingi namna gani inavyowezekana, kama wananchi wetu hawana uwezo wa kiuchumi, inakuwa haina tija. Ndiyo maana tunajitahidi kujenga mazingira ili wafanyabiashara wetu na wananchi kwa kawaida kwenye shughuli zao mbalimbali wafanye shughuli zao za kuwaingizia kipato bila bugudha.
Naye mwenyekiti wa suluhisho la wafanyabiashara wadogo wadogo ama machinga ameeleza changamoto mbalimbali wanazopitia hasa kipindi cha mvua na kumwomba Mheshimiwa mbunge kuboresha miundombinu ya soko hilo.
Naomba niseme kwamba hata miundombinu sio rafiki, kwa maana wakati wa mvua, kipindi cha majira ya baridi, mvua zinapokuwa zimenyesha, eneo hili huwa linaleta taabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuwekee Mheshimiwa Mbunge, lingine ni zoezi ambalo tulionalo la kuhakikisha tuwasajili machinga wote walioko ndani ya wilaya hii. Sasa tuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, hatuna pesa kwa maana ya kwenda kuwatembelea wale wote walioko kwenye hivi visiwa na maeneo mengine yaliyoko ndani ya wilaya ya Ukerewe. Tunaomba hili lenyewe Mheshimiwa Mbunge ulichukue, ikiwezekana tusaidie, kwa sababu hiyo ni yale makubaliano tuliyokubaliana tukiwa pale Dodoma wakati tulipokutana kwenye vikao vyetu.
Mheshimiwa Mbunge, mimi awali ya yote mimi nataka nikuambie kwamba tuna diwani ambayo tulimchagua sisi. Kipindi hicho tuliwachagua na wewe ukiwepo tukakuchagua mbunge wetu, na maana umeyafanya, tunakushukuru sana kwa sababu unatuwakilisha bungeni. Yale unayowakilisha na sisi tunafurahia kwa sababu ni maendeleo unatuletea. Lakini diwani wetu tangia achaguliwa hajawahi kuitisha kikao cha kata ya Kagera tukamsikiliza tukampa kero zetu hata siku moja. Yeye kazi yake yeye ni kukaa kwenye kiti cha kuzunguka pale pale hapo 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 kwenye nani ya mikutano kusikiliza wananchi kero zao, hataki. Mheshimiwa Mbunge, huyu diwani wetu ni sawa, tulimchagua na akakubali kwamba atatusikiliza kero zetu. Tuna kero, hatuna sehemu ya kuzipeleka. Hizi kero zingine mheshimiwa sio zako, ni zake yeye, yeye anawakilisha kwako. Lakini yeye anakaa atusikilizi sisi, aje kukaa kwenye mikutano tukamsikiliza na tukampa kero zetu.
Mariam Jeremia, suala la diwani kutofanya vikao naomba nilichukue, na bahati nzuri viongozi wangu wa chama wako hapa, wa kata, lakini hata wilaya, maana hawa ndio waliotutuma. Kwa hiyo viongozi, mmesikia kilio cha wananchi kwenye eneo hilo, lakini mwenyekiti wa kitongoji vile vile amesema.